Wakati mwingine mabinti, tumieni akili ya kuteka vichwa vya wanaume, kwa sababu vichwa vya wanaume havitaki hela zitoke mara kwa mara. Kwa wakati mwingine jikaze, hata mkitoka out, mmekula mmemaliza, wahi mara moja kuomba bill ile nani ile, kabla haja gusa pochi yake, umwambie nishalipa tayari, twende. Ha, umelipa? Eh, umelipa? Eh. Nataka nikwambia atakupenda mpaka ndoa, kwa sababu najua kama mama sio kasumbufu, kumbe unamvutia kwenye mtego, kumbe unamsogeza ingie laini. Siku kokonywa hapa, kisha sema kuanzia leo na announce mmekuwa mke na mume, ndio mkifika nyumbani unaniambia unakumbuka ile chakula nililipa? Unakumbuka ile kitu nile? Utalipa vyote sasa hivi, hamna ujanja, yani utalipa kiaina. Nilikuwa nakusogeza kwenye mtego, umeshaingia tayari. Sasa we kabla hata hujaingia unamfukuza akiwa mbali, unamdai vitu vya gharama, unadai simu ya macho matatu, unadai sijui viatu virefu, sijui unadai sijui nini, nywele za elfu ngapi. Unamfukuza mwanaume na pochi yake. Nenda naye polepole. Wakati mwingine hata ukimwomba hela usitamke hela, useme tu "Ih, hizi nywele hizi, nikipata hela nita aguswe yeye."